Oi. Hodi. Oi. Naona umejitwisha jukumu la kumsindikiza mke wa mtu kliniki. Na unaenjoy kabisa wala hauna wasiwasi. Kwa jamaa una roho ngumu sana.
Hivyo bwanangu boy unachonitafuta ni. Yaani hasa unachonitafuta wewe hapo ni nini?
Wewe ndo nikuulize kwamba wewe unataka nini kwangu? Kwa sababu umeshaingia kwenye himaya yangu alafu unataka unifanye unavyotaka wewe, si ndio? Eh? Sikia nikwambie babu. Mimi sio mpumbavu wala taira kama unavyofikiria. Hivi imagine sasa mimi ndo ningelikuwa wewe, alafu wewe ndo uwe mimi. Ni jinsi gani unavyonidharau na maumivu gani ungeabeba katika moyo wako. Huyu ni mwanamke tu, sisi ni wanaume. Tuna uwezo kukaa chini tukazungumza na tukamaliza. Lakini sio kwa kitendo ambacho kinafanyika mimi naonekana mpumbavu nadharaulika. Babu, umenikosea sana mzee.
Mwanangu hapa kwanza unatakiwa uelewe kitu kimoja. Wewe hutakiwi. Na kama angekuwa anakutaka wewe ungekuwa naye wewe. Wewe hutakiwi. Na ila tunakupa nafasi tu mwanaitu. Tena nafasi hizo mbili kati ya moja utachagua. Uchague tuiflash hiyo imeisha, mtoto niwe naye. Au sasa nikwambie kabisa, usubiri mtoto azaliwe uchukue damu yako.
Nalapu sana babu. Mbatalabu mastakwaya sikuelewi. Eko okay anyway. Sababu na wewe tayari umejumuika kuwa mojawapo ya wanawake ni fresh.
Kumbe unanichukulia poa sana
Kwa mwanangu,
hivi. Nikwambia mara ngapi?
naomba uniachie.
Oya babu, unamshika wa nini wewe?
Unataka nini wewe jamaa? Unataka nini?
Oya, nimekwambia usimshike baba.
Oa babu wewe, usinichukulie kama unavyonichukulia, unasikia? Modri.
Oya.
Modri.
Oya mwanetu.
Kwa unataka nini babu? Unataka nini mzee? Eh?
Nakwambia hamna kumshika baba.
Wewe mwanamke oa, mwanangu wewe.
Eh?
Acha boya, unasikia? Acha boya babu.
Sema nini? Hebu cheki usafiri upate ufala kwanza.
Modri.
Toka bana kacheki usafiri twende babu. Umekaa tena wauza sura hapa hivi.
Lakini mwanangu sikia nikwambie.
Bana kacheki usafiri kwanza.
Kwenda kucheki na naenda kucheki lakini usinichukulie unavyonichukulia babu, unasikia?
Sasa tukimaliza hili tunaendelea.
Ah, vita mbichi au sio?
Eh. Vipi mama?
Nafikiri ni muda tu wa wewe kwenda kupumzika, kwa sababu muda umeenda sana, wala haiwezi kubadili chochote kwa sasa hivi.
Hivi bro, nawezaje kwenda kupumzika hali ya kuwa mwenzangu amelala nje? Amelala na kiumbe changu. Sio jina lake tena Modri. Sasa hivi anaitwa marehemu. Na ndo tumetoka kumstiri. Acha mimi leo nikeshe nje.
Nafikiri ni hali ya kuwa tu hatukuelewana, labda ingepaswa sisi kuelewana na isingekuwa ugomvi wa hapa na pale, haya yote yasingetokea.
Uko sahihi. Tena uko sahihi kabisa. Huu sio muda wa kulaumiana wala kuanza kujuta. Kwa sababu tulitengeneza vita sisi kwa sisi na matokeo yake hatima ndo hiyo tuliyoipokea. Naomba nikwambie kitu kimoja brother. Kwenye maisha yangu ameniachia alama kubwa sana. Ameacha kovu la upendo ndani ya moyo. Ameniachia maumivu hali ya kuwa mimi siwezi kuyasahau. Na mbaya zaidi, Amelala kiumbe changu mimi, ambayo ilikuwa alama katika kwenye maisha yangu. Nifanye nini?
Sawa. Tunatakiwa tukumbuke kitu kimoja tu. Inabidi tusisahau kumwombea kila wakati ili nafsi yake iishi kwa amani huko aliko.
Amina.
Unashangaa nini? Ndio nimerudi sasa.
Ni jambo zuri kama umerudi. Tena upo salama.
Nimerudi hapa nina ujauzito wako. Ujiandae kuwa baba. Umenifanyia nini sasa?
Kiukweli unajua tangia umeniambia unanipenda, nimeshindwa kuvumilia kabisa. Nikajikuta tu nimefanya hivyo.
Ndio nifanyie vidole za yani.
Utanisamehe. Unajua hata mimi nitakiwa nikungoje uamke ndio nifanye. Wewe si unanipenda?
Ndio.
Basi nisamehe kama mtoto wako. Na kingine kuombe ili liishie hapa tu, kama hakijatokea kitu tusiweze kuambia nyumbani. Nakupenda. Lakini.